Naitwa Ana Jeremia Mambala. Sisi kama wafiwa tulipokea kwa masikitiko kwenye tukio la mtoto wetu, na ilifika kipindi tuligoma kuchukua mwili wa marehemu kwenda kuustiri, lakini tumeona isiwe sababu ya kumtesa marehemu. Tumeona ni bora tupokee mwili na kwenda kumstiri ndugu yetu, lakini bado tuna majonzi makubwa kwa kweli, kwa sababu ndugu yetu kiuhalisia ameuawa pasipo hatia.
Kwa kweli msiba huu tumeupokea kwa masikitiko sana, kwa sababu ulikuwa na ghafla na kijana mwenyewe hakuugua ila ni amepigwa risasi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetushtua sana. Na ilivyotokea pale, maana yake ni sasa tukawa tumesubiri kwanza ifanyike uchunguzi wa daktari, kwa sababu ni vizuri ili kuwa na taarifa hata zitakazotumika kama reference. Kwa hiyo tulisubiri tusizike kwanza mpaka postmortem ifanyike. Kwa hiyo sasa baada ya kufanyika jana, kwa hiyo leo sasa tunakwenda kusitiri mwili wa marehemu.
Mimi ninaitwa ni Jennifer Atanasi William. Katika huu msiba kwa kwetu umetugusa pakubwa sana. Kama tu serikali tunaomba yani familia kama itawezekana tu waisaidie kwa kweli. So mnaona tena mazingira jinsi yalivyo, kama mama hivi mnavyomuona. Hata hii familia ya huyu marehemu waiangalie kwa karibu. Mimi ndo ya kwangu tu haya.
Nimeguswa na huu msiba kwa mambo yaliyotokea sio ya kiungwana. Kwa mfano, vijana sasa hivi matukio yameisha, matukio ya ukabaji 1 2 3. Sasa vijana wanajishughulisha kuhangaika ili wapate riziki. Sasa askari anadiriki kufanya matukio ambayo sio ya busara, sio ya kiungwana, inakuwa sio sawasawa katika nchi yetu. Na huyu nasema kwamba iwe chachu kwa askari wengine au jeshi la polisi, kwamba asichafue jeshi la polisi kwa mambo yake ya ridhaa. Naomba jeshi la polisi waliangalie hilo, iwe ni fundisho na serikali isimame kidete, aadhibiwe vikali mno.